Serikali imesema imepokea malalamiko ya wananchi yanayoendelea juu ya tozo za miamala ya simu na ya benki, huku ikiwataka wananchi kuwa watulivu katika kipindi hichi ambacho inafanyia kazi hoja hizo. Kauli ya serikali imetolewa jijini Dodoma na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, na hapa anaeleza sababu za serikali kuendelea na tozo za miamala ya simu na benki.
Tumesikia maoni ya wananchi, tumepokea maoni ya wananchi, na hapa katikati wengine walikuwa wanasema, walikuwa wanaona tuko kimya. Tulikuwa kimya tukisikiliza maoni ya wananchi, na hii si mara ya kwanza kupokea maoni ya wananchi. Sisi Wizara ya Fedha, sisi serikali tunapokea maoni yanayohusiana na mambo ya kodi, si tu kwa mwaka huu, mara zote hivyo ndivyo tunavyofanya. Tunapokea maoni, tumepokea maoni, tumepokea maoni mbalimbali na tumekutana na makundi mbalimbali. Moja kubwa ambalo tumeliona ilikuwa ni kutozwa mara mbili, kwamba kama una fedha yako benki ukiivuta kuihamishia kwenye simu yako unatozwa, na ikishakuwa kwenye simu ukiituma kwa kumtumia mtu mwingine na kwenyewe unatozwa. Serikali imesikia hoja hii na ni hoja ya msingi kweli kweli. Tunawashukuru sana wananchi, wametoa maoni ya msingi kwenye jambo hili na lengo lao ni kujenga na ni nia njema kabisa kabisa ya kizalendo, na sisi kama wizara kwa kweli ni heshima kubwa, na sisi kama serikali ni heshima kubwa kupokea ushauri wa aina hii. Tumepokea na tunaufanyia kazi na tutatoa majibu utekelezaji wake. Tutakwenda kwenye utekelezaji wake muda siku sio nyingi, tutakuwa tumeshatoa utaratibu wa utekelezaji wake.
Kuhusu suala la malalamiko ya kodi ya upangishaji majengo, amekiri kuwa serikali inafanyia kazi malalamiko ya wananchi.
Lile la kwanza kwamba mpangaji analipaje na yeye ni mhangaikaji, niweke sawa kwamba hii si kodi ya mpangaji. Mpangaji hawajibiki, hana mapato yanayotokana na kupangishwa nyumba. Kwa hiyo anayepaswa kulipa kodi ya kupangisha ni yule aliyepata mapato ya kupangisha. Lakini kuhusu anageukaje kuwa mkusanya kodi, hiyo ni hoja yenye mantiki. Serikali tumepokea, tunaifanyia kazi na yenyewe tutaitolea tamko kuenda kwenye utaratibu ambao tumepata maoni kutoka kwa wananchi. Ni kweli inaweza ikamsababishia ugomvi na mwenye nyumba yake. Ni kweli inaweza ikampotezea muda kuanza kupata kukusanya fedha na kuanza kupeleka kwenye mamlaka ya mapato. Hii ni hoja yenye mantiki, tumeipokea na tunawashukuru sana, na niseme tutaifanyia kazi, tutatoa tamko kwenye utekelezaji wake.
Nao baadhi ya mawaziri wameeleza namna tozo za miamala ya simu na kibenki zilivyotumika katika miradi mbalimbali ya maendeleo.
Maisha hayafanani. Yale maisha tuliishi zamani. Zamani mtu anaweza asishike hata 100 lakini anaishi maisha mazuri. Leo hii una hela lakini bado unajikuta hazitoshi kwa sababu mahitaji ni mengi. Hakukuwa na kila familia ina mwanafunzi anasoma. Leo hii kila familia ina mwanafunzi anasoma. Ilikuwa graduate siwezi kuwakuta kwenye kila familia. Leo kijijini kule degrees zimejaa. Kulikuwa hakuna simu, ilikuwa kama ni simu ya kitochi, haina mambo mengine mengi ukizungumzia awamu hizo zingine zilizopita. Leo hii mzee, hiyo bando unayotumia kwa
Jambo nyingine ni huo utaratibu wa kuwataka wapangaji ndio wawe wanakusanya kodi kwa ajili ya kupangisha nyumba. Sasa vyama vya wafanyakazi kupitia shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA walileta kilio kwamba wafanyakazi wengi ni wapangaji. Kwa hiyo utaratibu huu wa kuwataka mpangaji ndio awe anakusanya kodi utawaathiri, kwa sababu kwanza ana mkataba na mwenye nyumba, tumeshakubaliana utanilipa kiasi kadhaa, nikiipunguza sasa unakuwa unanitengenezea kama vile kunichonganisha na mpangaji. Lakini pia wakazungumzia swala la muda.
Tunatengeneza jamii ambayo wote tunapata huduma sawa, na ni jitihada kubwa ambazo zimefanyika kuhakikisha wananchi wetu katika kata pale inapotokea tukahitaji huduma za afya, linaloshindikana kwenye zahanati basi kadri inavyowezekana tuipate kwenye kituo cha afya. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha amezungumzia si miundombinu peke yake kwa maana ya kujenga miundombinu ya vituo vya afya, lakini vituo vya afya hivi lazima tuvipelekee vifaa tiba vya kisasa.
Benedict Msungu, Daily News Digital, Dodoma.